Bwana, kikubwa ambacho kinafurahisha sana ukiingia kwenye himaya hii ya Konde Music Worldwide, kwanza cha kwanza lazima ujisanitize pale kwa ajili ya kuwa vizuri sana. And of course tunafahamu kwamba sasa hivi tupo katika janga kubwa sana ambalo linasumbua duniani kote. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuja kupiga story mbili tatu na Ibraah, mmoja kati ya wasanii ambao tayari washakuwa introduced na lebo ya Konde Music Worldwide. Of course nipo katika mjengo wao kama unavyoona, maisha fulani hivi fresh sana. So Ibraah leo tupiga naye story mbili tatu uweze kufahamu vitu vingi ambavyo vinamhusu, lakini pia experience ambayo kaipata mpaka sasa hivi, kitu gani ambacho anatamani afanye katika muziki ambao anaofanya sasa hivi. Lakini pia hapa ndio sehemu yenyewe ambako kwa Harmonize Konde Boy kama unavyocheki swimming pool fulani hivi. Lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa kama nilivyokuambia kwamba ni interview tuna mdogo wetu Ibraah ambaye tayari ameshakuwa introduced ndani ya Konde Music Worldwide. Fresh. Nyuma kamera ni Mosha TZ, endelea kusubscribe ili kuwa kwanza kupata more updates, more notification. Mimi Yusuf Wali kwenye Instagram pia plus 255 Haricho Boy. As I told you, leo niko na Ibrahtz, mmoja kati ya wasanii ambao tayari washakuwa introduced ndani ya Konde Music Worldwide. Muonekano uko vizuri sana. Umekuwa introduced mwanangu, kitu kikubwa sana. Ngoma ambayo umefanya, labda kuna ukweli wote ambao unakuhusiana nawe mwenyewe, nimekubali. Inalenga kitu gani sana?
Nimekubali nyimbo ambayo nimezungumzia hisia za kimapenzi, lakini sijazizungumzia mimi, nimezungumzia sababu mziki ni maisha ambayo watu wanaishi mtaani. So ukiimba mziki kujilenga tu wewe mwenyewe unaweza ukakosa topic za kuzungumzia. Kwa hiyo niliimba, nilipata feeling ya kufanya hicho kitu na nikaona watu wengi wanapitia hivyo vitu, so nikafanya ngoma.
Wanataka kufahamu kwanza Ibraah ni mtu aina gani, ametokea sehemu gani, harakati zake za muziki zilikuwaje kuwaje mpaka kuweza kufika sasa hivi katika hatua hii ya kuwa introduced ndani ya Konde Music Worldwide.
Ibraah ni mtoto wa kimaskini ambaye amezaliwa Mtwara, nimekulia Mtwara. Pia nimesoma kule Mtwara, japokuwa elimu yangu sio ya kutosha darasa la 7, lakini nimesomea kule. Baada ya kufaulu mtihani wa darasa la 7, wazee wangu wakaniambia, bwana, sisi hatuna uwezo wa kukusomesha. Of course sababu mkubwa wangu na mama yangu hawaishi pamoja. Nikaona sasa hii ni ngumu. Na kwa nishapitisha umri wa miaka 18, nikaona bora nijitafute kazi gani ambayo naweza nikafanya maisha yakakaa sawa. So nilifanyaga seremala, lakini nilikuwa naimba tangia kitambo, nilikuwa naimba tangia niko mdogo mdogo, sababu nilianza kuimba niko kama darasa la pili hivi. So
Sema hapa hapa na kaza hapa hapa.
hapana, sio yani naona kama sio haijakaa sawa. Nikawa najaribu kukuza kipaji changu tena kuona ya mimi na kipaji, kwa nini nisifanye tu muziki sasa hivi? Na anko akaniambia, da mdogo wewe mpango unaimba sana, kwani usiimbe tu, kwani usiimbe na sasa hivi umeshamaliza shule kama hivi, mimi nitakusupport. Nikaona sawa. Kwa nikaanza kurekodi manyimbo. Mimi studio mara ya kwanza kabisa naingia studio nimeingia 2011. Ya, nimeingia 2011. Nikaingia zangu studio, nikarekodi nyimbo tena, nyimbo yenyewe ya kushirikishwa. Watu wakaniambia mbona umeimba vizuri kuliko hata mwenye nyimbo. Niimba mistari minne kama sikosei. Akaniambia mbona umeimba vizuri kuliko mwenye nyimbo? Nikamwambia asanteni bana, nashukuru. So akaniambia sasa fanya za kwako sasa. Kwa bahati nzuri pale ile ile studio ambayo nilienda kufanya ilikuwa inaitwa THB Tandahimba, kwa Tandahimba pale Mtwara pale Tandahimba.
Mtwara huko.
Wakaniambia bana dogo unaweza sana bana, sisi tunataka ukae hapa uwe lebo. Kwa nikawa niko pale lebo. Nikajitahidi kuimba imba pale, kufanya vitu tofauti tofauti. 2014 nikachukua usanii bora wa wilaya. Ya, nikapata kila kimoja changu na simu.
Ulitumia kwenye nini mzee hiyo?
Yaani nilipewa tu hivi bwana. Nilipewa tu. Nikabidhi mzee mmoja hivi, mpaka mzee anikabidhi hela analia, nikaona da kweli kitu ya.
So far, hiyo ni story fupi ambayo tukauanza muziki wako mpaka sasa hivi ulikofikia. Umekuwa introduced of course, lakini hebu niambie jibu la kwanza kukujibu Harmonize kipindi kile na approach, kitu ambacho alikujibu ambacho mpaka sasa hivi huwezi kukisahau katika maisha yako ya kawaida.
Harmonize hajawahi kunijibu vibaya. Kwa sababu mara ya kwanza kabisa nilipewa namba yake wakati natoka hivi 2016 natoka Mtwara nakuja huku. Anko akanipa namba akaniambia, sababu alikuwa na ukaribu kidogo na familia yake na brother Amo. Akaniambia wana namba hii hapa. Mnajua wewe, mnajua anko anaimba. Uko unakoenda ukiwa unaendelea na kazi zako, wewe basi unamcheki jamaa hata kwa wiki mara mbili hata mara tatu. Unaweza ukapata bahati anko ukafanikisha kwenye jambo lako. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikiwa nikimpigia simu, halo, nani? Ibraah hapa. Nitakucheki. Nikatia sometime hello bro, Ibraah hapa. Tu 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 tu. Da.
Muda mwingine unachoka mwanangu, au uko bado una struggle hivyo hivyo?
Nilikuwa nampigia simu kwa sababu sikuwa napiga kwa siku mbili mfululizo. Nilikuwa napiga kama leo napiga mara tatu. Nikiona da simu yangu haipokelewi, kesho na kesho kutwa naweza nikapiga tena kesho kutwa. Hivyo kwa hiyo nikaendelea kuhaswa hivyo kumtafuta, ikawa bado hatuja, mpaka nikarekodi manyimbo mengine nikamtumia kwenye DM yake ya nini ya Instagram.
Nahisi labda kama alifungua akasikiliza akaachana nazo tu. Na nikaendelea kupambana hivyo hivyo. So nikawa natembea sehemu tofauti tofauti. Yeah.
So far kazi yako imepokelewa kwa ukubwa sana katika mtaani tuseme, na support mpaka sasa hivi kwa asilimia ngapi ambako unavyoiona wewe, kuacha na lebo ambayo inakusimamia, support mtaani kwa watu wengine?
Mimi naona mtaani iko asilimia kama yote, sababu sikuwahi kupataga asilimia kama hiyo. Kikubwa niseme tu kwamba nawashukuru wa Tanzania wamenipokea vizuri. Niwashukuru sana, niwashukuru sana. Bila wao hakuna Ibraah, bila wao hakuna muziki wa Ibraah. So nahitaji support yao sana ili nifikie malengo kijana wa kimaskini. Yeah.
Na kiki unaipa asilimia ngapi katika kujiendeleza mwenyewe katika kitu ambacho unachokifanya hususan music sasa hivi unafanya, kiki unaipa asilimia ngapi?
Zero.
Kwa nini zero? Maana kuna impact na I mean, kuna faida na kuna hasara. Wewe unaipa zero kabisa mwanangu?
Naipa zero kwa sababu kiki iko mara mbili. Unaweza ukafanya kiki na ufanikiwe, afu unaweza ukafanya kiki ukachafuka ukaonekana kama hivi huyu anajielewa kwa.
Ushakufikiria kufanya kiki?
Hapana, sijawahi kufikiria.
Unakutana na comment ambayo labda inakukata katika kitu ambacho unachokifanya, labda music wako ambao umeufanya sasa hivi, mtu anakuja na comment hii labda hujui umesainiwa Konde Music Worldwide kwa bahati mbaya. Unaijibu vipi hiyo comment?
Naona ni sawa kwa sababu inanipa nguvu ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Sababu mtu akikwambia hujui bro, ina maana inabidi utafute kitu kikubwa cha kumridhisha ili yeye apende unachokifanya. Kwa so na kila mtu ana upeo wake. Kwa nilivyo mimi na wewe ni tofauti. Wewe una upeo wako, kuna unachokiona na mimi kuna ninachokiona. Kwa so siwezi kuona ni vibaya.
So far unajua sasa hivi kuna wale wa majimama wanapenda kulelea watoto. Mimi nafahamu kwamba tayari kuna DM kama zote kwenye Instagram yako, au prove me wrong? Zipo mzee.
DM zipo, DM ni kawaida. DM
Kuna style yote kisha ku DM pale.
wapo mastaa ambao nimechat nao lakini sio kwenye habari za mahusiano. Kuna wapo ni mastaa ambao wamenipa hongera, wamefanya kitu kizuri, so nimepokea hizo ya.
Wanakucheki kwa ajili ya kufanya nao kazi au tu kukupa hongera as you tell me?
Wapo ambao wamenicheki kwa kunipa hongera, wapo ambao wamenicheki wameniambia na feel kama ningefanya kitu na wewe. Yeah, hivyo. Wapo ambao wamenicheki.
Tunampa neno gani Harmonize ambao yeye amekuwa ni mtu ambaye amekuwa mstari mbele kuweza kutambulisha mbele za watu, lakini pia kuwa katika lebo yake? Neno moja la kumwambia la kumwish katika kitu ambacho anachokifanya pia.
Kikubwa ni kwamba nimpe asante sana bro, kwa sababu ni watu wengi ambao wamemfuata wakamuomba msaada kwa kuwasaidia, lakini mpaka unaona kwamba wewe amekusaidia ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nimpe asante yake, nimpe asante sana. Nashukuru Mungu, namshukuru na yeye pia kwa sababu namshukuru Mungu kwa kumpa mawazo ya kunifikiria mimi. Bila Mungu kumpa mawazo ya kunifikiria mimi asingenisaidia, kwa namshukuru sana.
Tukiwa ukae na Konde Gang au tukiwa ukae na Harmonize, kuna kitu gani ambacho unakumbuka Harmonize alikifanya kikawa kimekufurahisha sana, lakini kwa upande mwingine pia kikawa kimekuboa ambacho hukukipenda kabisa? Lakini tuanze kwa kitu ambacho kilikufurahisha.
Kitu ambacho yani hicho kinanifurahishaga siku zote. Waga anapoandikaga nyimbo anapenda sana ushauri. Hivyo unajua mtu kukupa asilimia ya kuja kukuomba ushauri ni kitu kikubwa sana katika maisha. Yaani kama ulivyo wewe uje uniombe mimi ushauri. Hivi mdogo wangu hapa nifanyeje? Ni kwamba umeniona mimi nina kitu fulani cha kukushauri. Kwamba ushauri ni kitu kikubwa sana. Hicho ndio kitu ambacho kinanifurahishaga. Yeah.
Kitu ambacho labda kilikukera sana mpaka ukasema da, huyu brother mimi sitamani kuongea naye, lakini kwa sababu tu ni bosi, ngoja niishi naye hivyo hivyo.
Kwa kweli kitu ambacho kidogo yani nilikuwa naumia kidogo kwa sababu nilipofikaga mwanzo kabisa nilikuwa nalalaga pale studio. Alafu pale studio ile carpet ilikuwa ina vumbi sana. Kwa kila siku nilikuwa naumwa kifua kila siku. Kwa sometime muda wa kurekodi ngoma ule unanikuta naumwa kifua. Kwa hicho kitu nilikuwa naumia sana, nilikuwa nachukia sana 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 sana. Sema tu huwezi kumwambia mtu bwana bro, mimi siwezi, hapana. Haiwezi kuwa sawa. Ila hicho kitu ndo kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza na ndo kitu ambacho kilinipaga stress sana. Hicho.
Unajiona wapi baada ya miaka miwili labda mitatu baadaye katika kazi ambayo unafanya hususan music ambayo sasa hivi unafanya, unajiona wapi baadaye?
Hiyo ni mipango ya Mungu.
Unajua pia mtu lazima unakuwa na dream zako, bwana, mimi baada ya miaka fulani nitakuwa niko sehemu fulani, kwa jinsi ambavyo mwenyewe unaweza kujitabiria.
Ndoto yangu mimi ni kufika mbali tu bro. Alafu huwezi jua mtu unaweza ukatoka leo na leo ukafika mbali watu mpaka wakastaajabu. Kwa hiyo jinsi utakavyonipa support wa Tanzania ndio jinsi nitakavyosogea, jinsi nitakavyojitahidi ndio jinsi nitakavyosogea. Kwa hiyo niombe tu wa Tanzania wani support, waonyeshe ushirikiano. Nahitaji support yao sana kwa sababu bila wao hakuna Ibraah.
Mtwara tunaenda lini tena mwanangu?
Mtwara.
Au ndo tayari ushakuwa
Nyumbani, Mtwara nyumbani baba.
Tandaimba
Mtwara ndo kuna wazazi wote, unajua mimi baba ni Makonde, mama ni Makonde. Kwa Mtwara ni nyumbani. Ya, lazima niende nyumbani. Ah, wewe.
kwenye gesi nyingi huko?
Hey, lazima niende nyumbani nikale korosho kidogo.
So far tuna bless wa nini wa mashabiki wetu kwa kitu gani, kitu ambacho kinachokuja baadaye, lakini pia tuna lipi la kuambia mashabiki ambao wanazidi kutusupport kila siku na wanasupport Ibraah TZ?
Kikubwa cha kuambia mashabiki ni kwamba wategemee vitu vizuri na waendelee kunisupport, waendelee kusubscribe YouTube channel yangu. Yeah. So hicho ndo kitu kikubwa pia.
Labda swala la kizushi mwanangu, anakuja superstar yoyote wa kike labda okay, anakuja kwenye DM yako, lakini yeye sio kwa ajili nia ya kazi, labda bwana nataka ni awe na wewe kimapenzi. Wewe how the reaction ambayo unaichukua hapo? Utajibu vipi? Utamjibu vipi labda?
Inategemea na mtu wenyewe na alivyo na mazingira yake. So inategemea. Yeah.
Kwa inategemea kwa
So kitu kidogo bro, mwanamke atoke tu akufuate akwambia anataka kuwa na mahusiano na wewe, ina maana kuna kitu amekiona kwako. Kwa hiyo inategemea. Inategemea wewe utareact vipi kumuona yeye, utareact vipi kwa muonekano wake, kwa age yake alivyo. So inategemea.
kuna wasanii wengi sasa hivi wapo wanafanya music. Changamoto ipi ambayo sasa hivi unaiona bwana, hii changamoto hii bwana mimi itanikwaza sana katika kazi ambayo unafanya, lakini changamoto hii pia naona ya kawaida sana. Ipi ambayo inakuvutia sana?
Haiwezi kuwa msanii changamoto kwa sababu kila msanii ana kitu chake bro. Ukisikia Ibraah ni Ibraah, Harmonize ni Harmonize, na wasanii wengine ni wasanii wengine pia. Kwa hiyo so kila mtu ana kitu chake ambacho amepewa na Mungu, anacho yeye tu, hana mtu mwingine. Kwa hiyo huwezi ukakaa ukaanza kumhofia mtu, inakuwa sio kweli.
Hivi Ibraah ana baby mama pembeni au ndo bado dogo dogo yanki yanki yuko single eh?
Baby mama tena nyimbo juzi tu bro.
Akosekani. Wapo mzee, unajua back in the days pia lazima tunakuwa tunaishi nao au tayari tushawatupa tayari.
Hamna, hamna. Sikatai kama nilikuwa na mahusiano, nilikuwa na mahusiano ila before.
Sasa hivi uko single.
Sasa hivi niko single, nipo.
Kwa hiyo mzee?
Yeah, serious. Yeah.
Bwana Ibraah yuko single. As I told you kwamba leo niko na interview na Ibraah TZ, moja kati ya wasanii tayari ambao washakuwa introduced ndani ya Konde Music Worldwide. Kanoga sana juu mpaka chini. Mimi sitaki kujua idadi ya pesa ngapi ambazo ameweka hapa, si ndio mwanangu? Au unataka kuna nini kutukula?
Hamna bana, hamna. Mbona nimevaa kawaida tu sana, nimevaa tu kawaida bana.
Safi mwanangu. Unalipa kwambia management yako ambayo inakusimamia.
Management yangu kikubwa, nawashukuru sana management yangu kwa sababu management kuamini kwamba wewe una kipaji na kukuchagua kuwa msanii ambaye unafuata kwenye lebo yao ni kitu kikubwa sana. Kikubwa naomba Watanzania waonyeshe support, wani support kwa sababu nina malengo, nahitaji kufika mbali na ndoto yangu bado haijatimia. Waonyeshe support kwangu, waendelee kusubscribe my YouTube channel, mambo yakae sawa, na platform zangu Insta, Facebook na Twitter natumia Ibra_tz, Ibra yenye double A. YouTube pia natumia Ibra yenye double A na mwisho ina H. So waendelee kusubscribe my YouTube channel yangu. Ya hilo.
Mwanangu mpole sana unajua. Au ndo kwa sababu ya interview. Anyways, ni msanii gani ambaye unamkubali kutoa Harmonize, lakini kuna wasanii wengine wako ambao wanafanya vizuri sana. Ni yupi ambaye unaona da huyu namkubali sana kitambo kwa mwanamke lakini pia kwa mwanaume?
Kitambo kuna JD, alafu kuna Barnaba. Yeah.
Kile ambacho sana kinakuvutia kwa Jide lakini pia kwa Barnaba.
Unajua Barnaba ana sauti fulani unique, yani ana sauti fulani hivi ambayo ukimsikiza hivi unajua kweli mshikaji anaimba. Hivyo, yani napenda anavyoimba, napenda vitu vyake anavyofanya fanya. So napenda sana.
Sawa, mimi naamini katika stock yako ya muziki, so nyimbo hii ndio ya kwanza, ila una stock nyingi sana huko nyuma. So tutarajie vitu vikubwa sana kutoka kwa Ibraah TZ, na sisi tunazidi kukupa support kwa kitu ambacho unachokifanya, sio?
Yeah, sawa sawa.
Asante bwana, nilikuwa na Ibraah TZ na as I told you ndio Yusuf Wali, nyuma kamera ni Mosha TZ all the way kutoka Cheni TV. Lakini unaweza kusubscribe ili kuwa kwanza kupata more updates, more notification. Ingia kwenye Instagram yetu pale, andika Cheni TV, pia utakuwa kwanza kabisa kupata more updates, more notification. Plus 255, that's my name. Ciao.